Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Ladies and gentlemen, leo niko hapa kuweza kuwatambulisha ofisi yetu mpya. Ni chimbo letu jipya la J&R Mtita Unisex Saloon. Kama unatoka Tuangoma, kama unatoka Mbagala unaelekea Kigamboni, au unatoka Mkuranga Kongowe kuelekea Kigamboni, fika maeneo ya Big Shangwe, ndipo ambapo ofisi yetu mpya ilipo. Ikiwa umetoka Kigamboni ama feri kuelekea Kibada, kuelekea Kongowe, kuelekea Mbagala, shuka kwenye kituo cha Big Shangwe. Ukifika hapa ndipo utakapoona ofisi yetu kubwa ya J&R Mtita Unisex Saluni ndani ya Shell ya Camel Oil.
Wakati mwingine tena, karibu sana hapa J&R Mtita TV, rafiki namba moja wa burudani na michezo. Tuna discuss masuala mbalimbali ya soka na kikubwa zaidi tuangazie mafanikio ya klabu ya Young Africans hivi sasa msimu wa mwaka 2023-24, hususan pale ambapo waporejea baada ya dirisha dogo la usajili imekuwa moto zaidi. Dar es Salaam Young Africans ni wapi ambapo wanafanikiwa zaidi? Siri ni nini? Basi pointi ya msingi, endelea kuwa nasi, lakini subscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa, rafiki namba moja wa burudani na michezo. Pia tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii, tunapatikana kwenye Instagram, Facebook, TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV, na udhamini mkubwa tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon. Baadaye nitakupatia vizuri sana habari zao. Niko na mwenzangu hapa Clinton, kila kitu kitakuwa sawa. Clinton, Young Africans wamekuwa na mafanikio makubwa sana zaidi msimu huu, tukiona pia wanafika hatua mpaka ya robo fainali kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika, chupu chupu kwenda kucheza nusu fainali ambayo tayari jana imeanza kupigwa.
Namba Bwali kabisa. Kabisa.
Young Africans wamekuwa na performance nzuri pia katika michuano ya ndani, nikimaanisha hapa ndani Tanzania, NBC Premier League, CRDB Bank Federation Cup pia kiujumla. Siri ya mafanikio yao makubwa hasa ni nini?
Yes, Babu Ali, Young Africans imeonekana kuwa bora kwenye misimu ya hivi karibuni, si kwenye soka la ndani kwa namna ambavyo wametawala kwenye misimu miwili, lakini bali hata kwenye nje ya mipaka ya Tanzania tunaona wanatoa challenge kubwa kwa vigogo ambavyo misimu ya nyuma mitano walikuwa ni hatari zaidi, na mpaka hivi sasa ni bado ni hatari, lakini Young Africans wanaonesha upinzani mkubwa zaidi. Sasa tuanzie kwenye michezo ya nyumbani hapa nchini Tanzania kwenye michuano tofauti tofauti. Young Africans ni miaka miwili mfululizo hivi sasa wanaendelea kuweza kuitawala ligi kuu ya NBC, ligi kuu ya Tanzania bara hivi sasa, na hivi sasa ndo mabingwa watetezi wana Isaka rekodi ya kwenda kuchukua mara ya tatu mtawalia ya kombe ya ligi kuu ya NBC, lakini pia kwenye kombe la FA bado wameendelea kuweza kutawala kwa sababu hao ndo mabingwa pia watetezi wa hili kombe na washakwisha kuchukua mara mbili mfululizo. Kwa wanakwenda kulisaka tena Babu Ali kwenda kulichukua kwa mara ya tatu mfululizo. Kwa unaona ni vitu ambavyo kwa Young Africans kwenye misimu hii ya hivi karibuni takribani mitatu wameonekana kuwa bora zaidi. Na moja kati ya chachu ya mafanikio ya Young Africans ni sababu kubwa zaidi ya Yanga kuweza kufanya yote ambayo anafanya ni kuwa na uongozi bora Babu Ali. Uongozi chini ya rais wa klabu ya Young Africans Engineer Hersi. Yeye ndio brain ya Young Africans, ni kwa namna gani ambavyo inavyokwenda kuweza kuchakata mambo tofauti tofauti. Leo hii tunaongea Young Africans ina benchi la ufundi bora zaidi. Lakini tukumbuke hili benchi la ufundi bora zaidi kwenye misimu takribani mitatu hivi sasa, benchi la ufundi limeweza kubadilika kwa kiasi kikubwa zaidi kwa nyakati tofauti tofauti. Benchi la ufundi la msimu uliopita ni tofauti na benchi la ufundi la msimu huu. Tutatazama walimu na wasaidizi wake wameweza kupishana. Ilikuwa chini ya kocha Nabi, lakini hivi sasa ni chini ya Miguel Gamondi. Lakini bado Young Africans inaendelea kuweza kutawala soka la ndani. Chanzo kikubwa ni Engineer Hersi, ndio mwenye jicho la kuweza kutazama mrithi wa nafasi wa nyadhifa tofauti tofauti ndani ya Young Africans, na ndio maana tunaiona hapa ilipo.
Tukija labda kwenye idara ya habari na maafisa habari, Young Africans alipita Haji Sunday Manara, alikuwa amekiwasha kweli kweli Babu Ali, lakini baada ya kuweza kufungiwa kujihusisha na soka, tumeona yeye Engineer Hersi ndiye alitazama jicho la tatu kuweza kumuona Ali Shabani Kamwe kuweza kuvaa viatu vya Haji Sunday Manara.
Ndio.
Matokeo yake tumeona Babu Ali ni msemaji au ni afisa habari wa Young Africans kwenye misimu ya hivi karibuni, ndio afisa habari mwenye bahati ya kuweza kutengeneza rekodi nyingi kuliko wasemaji wengine wowote. Na unaweza kusema kwa upande wa nchi yetu ya Tanzania ndiye msemaji ambaye mwenye mafanikio makubwa kuliko msemaji yoyote yule Babu Ali, kwa sababu ndiye msemaji ambaye amevaa medali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Babu Ali ndiye msemaji ambaye kwa mara ya kwanza timu inaweza kualikwa kwenda Ikulu kuweza kupata chakula na rais wa nchi ya Tanzania, mama yetu Mama Samia Suluhu.
Yes.
Kwa unaona ni small small detail ambazo zinamjengea CV kubwa Ali Shabani Kamwe yeye kuweza kuhudumu kwenye nyadhifa ya afisa habari wa klabu Young Africans pamoja na idara yake ya habari, kina Privadinho, kina Luatan wameweza kuwa kwenye performance nzuri zaidi kwa namna ambavyo wanakwenda kuweza kutumika kwenye nafasi zao ambazo wako nazo hivi sasa. Lakini tunatazama Young Africans ambayo tunasema ina squad bora, ina quality ya wachezaji. Tumeona wameweza kuondoka baadhi ya wachezaji ambao walikuwa key player ndani ya Young Africans. Mfano mzuri Fiston Kalala Mayele ambaye alikuwa anacheza katika safu ya ushambuliaji ndiye mfungaji bora wa Young Africans kwenye msimu uliomalizika.
Wengi sana.
Lakini hivi sasa bado Young Africans ndiyo ina safu nzuri zaidi ya ushambuliaji kwa sababu wana namba nyingi zaidi kwenye ligi kuu. Hivi sasa ndiyo safu bora zaidi ambayo imeweza kufunga mabao mengi zaidi kuliko timu yoyote Tanzania. Lakini tukija kwenye eneo la ulinzi, aliondoka Yannick Bangala Litombo, ameondoka Juma Shaban Soda Bemba ambao walikuwa wanacheza katika idara ya ulinzi. Lakini Young Africans wamekwenda kuweza kufanya replacement nzuri zaidi. Wamemleta Jonas Gerard Mkude kwenye eneo la Yannick Bangala Litombo, lakini pia wameenda kumleta Yao Kouassi kwenye eneo la Juma Shaban Soda Bemba. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba ni replacement ambazo zimekwenda kuweza kuleta matunda chanya. Jonas Mkude ameuchukulia amepata heshima kubwa zaidi kwenye ligi ya mabingwa kwenye mchezo miwili dhidi ya Mamelodi Sundowns. Ndio ubora wake na thamani yake imepata kuonekana ndani ya Young Africans.
Yeah.
Lakini kwa upande wa Yao Kouassi tumeona kwa msimu huu kwenye michezo mingi sana ambayo amecheza, ndiye beki kwa upande wa ligi kuu ya Tanzania anayeongoza kuwa na assist nyingi. Babu Ali ana assist 7 mpaka hivi sasa. Kwa unaona hawa wachezaji walipatikana vipi? Limeona jicho la Engineers kuweza kutazama mbadala wa hawa wachezaji kwenye kufanya replacement kwenye maeneo tofauti tofauti. Na ndio maana nakwambia moja kati ya chachu kubwa ya mafanikio ya Young Africans ni uongozi bora chini ya Engineer Hersi, ndiye ambaye ni ubongo wa Young Africans kuona namna gani ambavyo anapaswa kwenda kutekeleza majukumu yake ipasavyo, na majukumu anayofanya ni yanakuwa na faida kubwa sana kwa klabu kuliko yeye mwenyewe binafsi. Kwa hiyo unaona Young Africans wana quality kubwa zaidi ya wachezaji kwa sababu yeye ndiye mmoja kati ya watu ambaye anatumika zaidi kwenye swala la usajili. Tukija tukizungumzia hapa kwenye dirisha dogo Babu Ali la usajili, Young Africans wamekwisha kuweza kufanya usajili kwenye dirisha dogo, hususan katika eneo la attacking wameweza kumleta Joseph Guede pamoja na Augustine Okrah.
Ndio.
Na Joseph Guede ni moja kati ya mchezaji ambaye anaweza kusema kwa usajili wa dirisha dogo ndiye mchezaji ambaye mpaka hivi sasa ana thamani kubwa kwenye klabu yake kuliko mchezaji yeyote yule. Joseph Guede mpaka hivi sasa ana umri wa miaka 29, anaelekea umri wa miaka 30. Amezaliwa tarehe 23 ya mwezi wa 8 mwaka 1994. Ana urefu wa futi 6 plus. Ni mchezaji ambaye anatumia mguu wa kulia sana, lakini ni mchezaji ambaye amebarikiwa ufundi mwingi sana mguuni na utulivu wa kutosha zaidi. Alivyokuwa anatua ndani ya Young Africans ni mchezaji ambaye alikosa mechi za kimashindano takribani miezi 4 Babu Ali. Na kwenye mechi za awali mwanzoni watu wengi sana walikuwa wanambeza Joseph Guede.
Lakini ukija kwa upande wa Young Africans, ndiye mchezaji toka kwenye dirisha dogo la usajili ambao ameinua mioyo ya mashabiki wa Young Africans kwenye nyakati muhimu kweli kweli. Babu Ali, si mara nyingi zaidi anaonekana Joseph Guede, lakini mara chache ambapo anaonekana yeye, lakini anabeba dhamira kubwa sana ya Young Africans, anabeba furaha za mashabiki wa Young Africans kubwa sana ambazo hataenda kuweza kuzisahau. Joseph Guede mpaka hivi sasa ashakwisha kuweza kufunga takribani mabao 6 Babu Ali kwenye mashindano tofauti tofauti.
Sita, yes.
Kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika ana bao moja ambayo aliweza kufunga katika uwanja wa Benjamin Mkapa, ambapo Young Africans ikiweza kumkaribisha CR Belouizdad kwenye mchezo wa hatua ya makundi. Ulikuwa ni mchezo wao wa tano wa Young Africans kuweza kukamilisha hatua ya makundi. Bao ambalo alifunga Joseph Guede ndio bao ambalo limeipeleka Young Africans kwenda kwenye hatua ya robo finali kwa mujibu wa takwimu wa kanuni ambazo zipo. Bao la 4 ambalo Joseph Guede aliweza kufunga kwa sababu kwenye mchezo wa kwanza Young Africans ugenini waliweza kukupoteza kwa mabao 3-0. Kwa hiyo katika uwanja wa Benjamin Mkapa ilikuwa inahitajika Young Africans iweze kushinda mabao 4 ili kuweza kwenda moja kwa moja kwenda kwenye hatua ya robo finali pasipo kuangalia matokeo ya mchezo wa marejano dhidi ya Al Ahly.
3-0.
Lakini bao la Joseph Guede ndio bao la 4 ambalo limeipeleka Young Africans kikanuni kwenda kwenye hatua ya robo finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Ni hatua ambazo Young Africans imepita miaka mingi zaidi Babu Ali hajaweza kwenda kufika kwenye hatua ya robo finali. Mara ya mwisho takriban mwaka 1968 Babu Ali ndio Young Africans wanafika hatua ya robo finali dhidi ya Asante Kotoko, kipindi hiko inaitwa klabu bingwa barani Afrika, hivi sasa inaitwa ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo Joseph Guede anaingia kwenye vitabu vya rekodi au vya kumbukumbu vya Young Africans kwamba ndiye mchezaji ambaye ameifunga bao lililowapeleka Young Africans kwenda kwenye hatua ya robo finali kwa mara ya kwanza kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini kitu ambacho kimemjengea pia wadhifa mkubwa hivi sasa Joseph Guede kuweza kufunga kwenye mchezo wa dabi. Cha kwanza ndio dabi yake ya kwanza kucheza tangu atue Young Africans, na ndio dabi yake ambayo amefanikiwa kuweza kufunga bao ambalo Young Africans limewapa faida kubwa ya kuweza kupata alama 3 na kuweza kumfunga mtani wao nje ndani pasipo kuweza kutoa sare. Ladies and gentlemen, leo niko hapa kuweza kuwatambulisha ofisi yetu mpya. Ni chimbo letu jipya la Jenda la Mtita Unisex Saloon. Kama unatoka Twangoma, kama unatoka Mbagala unaelekea Kigamboni, au unatoka Mkuranga Kongowe kuelekea Kigamboni, fika maeneo ya Big Shangwe, ndipo ambapo ofisi yetu mpya ilipo. Ikiwa umetoka Kigamboni ama feri kuelekea Kibada, kuelekea Kongowe, kuelekea Mbagala, shuka kwenye kituo cha Big Shangwe. Ukifika hapa ndipo utakapoona ofisi yetu kubwa ya Jenda la Mtita Unisex Saluni ndani ya Shell ya Camel Oil. Ndipo ambapo utakwenda kupata madini ambayo yanakwenda kukutengenezea engo za wewe mteja wetu kuweza kupendeza. Bei nafuu sana kama ambavyo nafahamu, ni nguvu ya buku mbili tu, lakini wale wenzangu na mimi kuosha ni bure, yani free watch. Haya ni mandhari ya ndani, na hapa unavyonitazama ni sehemu ya furniture za kisasa za wateja wetu kuweza kusubiria huduma endapo foreni inatokea. Hii ni meza special kwako wewe mteja wetu kwa ajili ya kuweza kupata huduma bora zaidi. Lakini pia tuna seti kwamba kila tebo ya mteja wetu ana TV ya kuweza kutazama kipindi chochote kile ambacho anahitaji. Kwa wale wenzangu na mimi wapenda michezo, unaweza kutazama michezo ya hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbali na hilo, tuna vifaa vya kisasa zaidi, na hii ni mashine. Mashine hii ni ya kimataifa, ni wireless mashine, ndizo tunazozitumia hapa kuweza kupatia wewe huduma bora zaidi. Hizi mashine hata umeme ukikatika, wala sisi sio shida zetu. Mbali na hilo, tuna wataalamu ambao wamebobea zaidi kuweza kutoa huduma bora zaidi ya kuweza kuzingatia engo. Hapa tunasema Bei za kizawa, karibu pendeze.